Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan rasulullah. Ibadallah, fa inna khayral kalami kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Jina lako Rahmani ninaanzia Allah, sifa yako unaugawia ulimwengu bila kubagua. Una sifa ya kugawia akhera kwa wacha Mungu neema zako. Na kushukuru Mola wangu mlezi wangu muumba wetu Rabbul Alamin Allah kwa neema zako, nikikuomba msamaha dhidi ya dhambi zetu, nikijikinga kwako Allah dhidi ya shari za nafsi. Uliyemuongoza umemuongoza, uliyemwachia amepotea, amepotea. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa peke yako Allah. Milele daima ufalme ni wa kwako, hukuzaa hukuzaliwa, hufanani na chochote kile. Nikikubali kwa moyo wangu, nikiutangazia ulimwengu, sina shaka. Naondoeni shaka, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu, jibu la dunia kwa usalama wa maisha yako ni Qurani takatifu, mwangaza wa njia unayoendelea kupita. Tochi lako ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo umeangamia, na ni moja itakupelekea kuingia motoni kama utaacha njia hizo. Allah tuweke mbali na moto wa jahannama, tusamehe madhambi yetu, warehemu wenzetu waumini waliotangulia kukaa makaburini. Isikilize barua ya Allah aya 3. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ndugu yangu, nipe kifua chako upokee ujumbe mzito. Anasema Mwenyezi Mungu, ewe uliodiriki uhai siku ya leo mwaminifu, chunga. Ukimwona yoyote anakujia na habari, habari yoyote mtu anakujia, kisha Mungu akamwita fasik. Kuna mtu mwingine anaweza kukujia na habari nzuri, kuna mwingine fasiku, anajulikana huyu habari zake hazina ukweli. Fatabayanu, hange na huyo mtu, tafuta ukweli wa habari, tafuta ukweli wa habari. Antusibu qauman bijahala, usije ukachukue hukumu kwa ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kwa yale utakayoyafanya ukajuta baadaye. Huyu ni mfalme, anapendeza kila siku, nuru inang'aa kwenye uso wake, ndevu zake hazizidi, zinashevuiwa kwa utamu kila wakati. Nani anayemshivu huyo? Fasiqun binabain, mbaya wa habari, anaitafuta habari ndani ya chumba cha mfalme, anaitafuta habari. Mke wa mfalme anamueleza baada ya kuwa anatabasamu mbaya huyo, bwana, unatumia nini? Mbona mme wako ni hivi? Anamwambia hakuna kingine, anapokuwa amesinzia mume wangu amelala, nina juhudi mimi za kutinda mimi ndevu zake naziweka sawa sawa kwa wembe wangu na mkasi wangu na kisu changu kinachonisaidia kuziweka vizuri ndevu za mume wangu. Akiamka ni mzuri kila siku, naona raha, ni kioo. Waislamu, fasiqun binabai, mbaya wa habari, apitia hapa. Apitia hapa, apitia hapa, mfalme, nikupe habari. Kuna mazoezi chumbani kwako, Ambayo anayajaribu mke wako. Nimeoteshwa, nimeoneshwa, nimekufanyia kalamu na nikakufanyia haya na haya. Mimi si mongo mfalme, ndiyo habari tamu ambayo nimekuletea. Uwe hange na utayaona, na utapoyakosa mimi mongo utanichukulia hatua. Na hawa ni halafu, huwa wanaapa viapo bila kuapishwa, utavisikia viapo kila wakati wallahi. Na hawa muwe nao hange kila wakati. Mfalme katoa macho kama binadamu yoyote, muoga wa kufa. Ndiyo hivyo basi, nitayafanyia kazi. Na jibu liko wapi isipokuwa ni shaitani? Sasa mfalme analala na kisu, kisu chake kitachomuhami, na leo amelala jicho moja wazi, kulala ambapo mtu haulali ukasinzia, bali unalala unasikiliza, na mke anamsikiliza mume kama kawaida yake, ni kawaida yake, ili aanze shughuli yake ya kutinda ndevu za mume. Aliposogea na vifaa vyake, kumbe mume usingizi hakuna. Aliposogea na kusogeza shingo aanze kazi hiyo, mume aliamka, kumbe ni kweli, alichukua kisu na kumchoma mke wake. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, usichukui habari yoyote, usichukui habari yoyote, usichukui hakika ya kile unachokiona kabla ya kubainisha, kupata ukweli wa lile. Fatabayanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma faaltum nadimina, usijikuhukumu kwa ujinga ukajuta. Huyu ni Mola wako. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa asa an yakunna khairan minhunna. Enyi mliodiriki uhai leo, Waislamu waaminifu, usijaribu kumdharau binadamu. Wewe usimdharau mwanaume mwenzio, wala mama usimdharau mama mwenzio. Labda ule unayemdharau anaweza kutokea kuwa kheri. Ulikuwa tajiri, yeye alikuwa boy, na kesho wewe boy, yeye amekuwa tajiri wako. Haya anayafanya Mola wako kila siku. Ulikuwa unagonga mlango wa huyo kila wakati, anagonga mlango, akiugonga mlango anawakuta wanakula kuku, amekaa nje maskini, anasema nisaidizeni. Sasa wanampa, anashukuru, anawaombea dua, anaondoka. Lakini muda umekuwa mrefu, maisha yameanza kuwa magumu hadi sasa ufakiri na umaskini, hadi ndoa imeharibika. Mama amekuwa huru, baba amekwenda, amekuhangaika, hakuna ndoa tena Waislamu. Muda umekuwa mrefu, mama ameolewa, na sasa ndani haya anayafanya Allah, amekaa anaishi na mume wake. Wa kwanza alikwenda siku kwa siku, siku kwa siku, mume mpya wanakula, neema zinasambaa. Lakini leo mlangoni kuna mtu anagonga na njaa. Mke alipotazama, huyu ni yule mume wangu wa kabla, kumbe alipotea kwa kuomba. Machozi yanamtoka, machozi yanamtoka, mama analia. Alinyanyua msaada akampa, akaondoka baba. Mume mpya anamuona analia, anamuuliza mbona kilio? Anamwambia nalia, nalia, nalia. Aliyetuomba ndiye aliyokuwa mume wangu wa mwanzo. Tulikuwa na maisha, kuna maskini alikuwa anapita hapa kila wakati, tunampa sisi, yeye ananambia tumpe, tunampa. Leo yeye ni maskini, yeye ni maskini, leo tunampa. Linanitia uchungu sana. Baba huyu mpya analia, machozi yanatoka, anasema tutamsaidia tena, tutamsaidia. Anauliza mbona unang'ang'ania? Anamwambia nalia, nalia, mimi ndo nilikuwa napita hapa kwenu mlangoni, hapa kwenu, huyu bwana nilikuwa sifikirii, leo amekuwa maskini, hafai tena.
Na mimi nilikuwa maskini. Asa an yakunu khaira, pengine huyu unamdharau, kesho akawa kheri zaidi yako. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu, wala msipandishi mabega, msijioni ninyi ukapiga kifua ukajiona ni wewe, wewe leo, wewe leo, lakini unaweza kuwa si wewe tena. Allah anafanya yake. Wala tanabazu bil alqab, wala usimbandiki jina mtu asolitaka. Bisa lismul fusuq baada al-imani, huyo ni uchafu baada ya uaminifu. Waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, kama hautoacha hizo tabia wewe ni dhalimu. Anamalizia barua yake Rabbul Izza anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmu, enyi mliodiriki uhai leo, mko duniani waaminifu, nendeni mbali na maisha ya kudhania dhania. Mimi nafikiria, mimi nadhania, Bwana ni kweli. Toka mwa hiyo dunia, hakika dhana nyingi ni madhambi unajiongezea. Wala tajasasu, acha kupekua ya mwingine, acha kupekua ya mwingine, jua yako wala wewe acha kupekua ya mwingine. Wewe nini wewe? Ridhika na yako, muache ule na ya kwake. Wala tajasasu, acha kujua ya yule, acha yatakuua, muda wa kufa bado. Acha na yake na wewe na ya kwake. Allah akasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, acha kuteta, acha kuteta, acha kula nyama ya mwenzio. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, wewe unapenda uendelee kuwa unakula nyama ya mwenzio aliyekufa? Acha kuteta, acha mdomoni mwako tangu asubuhi mpaka saizi, hakikisha hakuna utesi. Fakarihtumuhu, chukieni hiyo tabia. Wattaqullah, mumuokope Mola wenu. Inna Allaha tawwabur rahimi, Mwenyezi Mungu anawasamehe na mwenye huruma kwa wale mnaotaka msamaha. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi waliyu tawabin, ashukuriwe Allah anawapenda wazuri. Anasema mbora wa umma, la tahasadu, epuka husda. Neema imuondoke ule inijie mimi, hapana. Imuondoke ule, isiondoke, abakie na neema yake. Mungu na mimi nipe kama yeye, lakini sio imuondoke yeye mimi ndo niwe nayo, hapana. Hizi nafsi zitatua Waislamu. Kama nilivyosema, ukiiona mvua ya husda inaendelea kupiga katika ardhi yetu, elewa kama mashamba tutakayovuna, tutavuna jangwa za matatizo na mabalaa. Wala tabaghadhu, ili litamuuzi ndugu yangu, epuka hilo jambo lisimuudhi ndugu yako. Wala tadabaru, acha kuweka kifua mbele, usijivune ukapandisha mabega. Wakunu ibadallahi ikhwana, nendeni muwe waja wa Mwenyezi Mungu, wana ndugu. Muislamu ni ndugu wa Muislamu, usimdhulumu ndugu yako, usiivunji heshima ya ndugu yako, usimdhalilishi ndugu yako. Kila Muislamu wewe kwa mwenzio ichunge hadhi yake, nafasi yake, heshima yake, riziki yake na mali zake. Hayo ndiyo ujumbe wa mbora wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi kulli makan. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq.
والعصيان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.